Na maandalizi yanakaribia kukamilika tayari kwa makala ya nne ya mbio za nyikani za Sirikwa Classic zitakazoandaliwa katika kijiji cha Lobo huko Kapsaret tarehe 22 mwezi huu. Mbio hizo ndizo pekee za hadhi ya juu barani Afrika.
Barabara itakayotumiwa wakati wa makala nne ya mbio za nyikani za Sirikwa tayari imechorwa huku mabadiliko kadhaa yakitarajiwa. Wanariadha mashuhuri wa bara Afrika na Ulaya wamealikwa kushiriki kwenye makala ya mwaka huu ambayo yatafunga ratiba ya mbio za nyikani kwa wanariadha wa humu nchini.
We have a lot of athletes that have already confirmed, and that is why it meets the requirement as per World Athletics that you have to have a level called race, then definitely you have to have athletes from different countries, and of course the prize money and other areas that is required.
Zawadi ya kitita cha shilingi milioni 15.2 inatolewa mwaka huu huku washindi wa mbio za kilomita 10 wakipokea shilingi 960,000, washindi wa nishani za fedha watapokea shilingi 800,000, nao washindi wa shaba wakipokea shilingi 640,000.
When you are designing a cross country, you design a cross country and it's the organizers to design. So long as it's not going to hurt the athletes, you can do anything in the 2-kilometer loop.
Shirikisho la riadha humu nchini limewapa changamoto wanariadha watakaoshiriki kujivunia kushiriki nyumbani na kutoa zawadi hizo huku wakijiandaa kwa mashindano ya riadha duniani yatakayoandaliwa jijini Tokyo, Japan mwezi Septemba. Washindi wapya wa mbio za kilomita 10 wanatarajiwa mwaka huu baada ya mshindi wa mbio za wanaume Daniel Ebenyo Simiyu kujiondoa na yeye mshindi wa mbio za kinadada Immaculate Anyango kupigwa marufuku kwa sababu ya madai ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli.